Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mazee, tunachapa hii kitu mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? We unajua ku ride? My sister, we ambaye unanitazama, unajua ku ride? Ama unafikiria ku ride ni ile unakalia kitu alafu unaanza kuirukia rukia juu, kuirukia rukia juu? And what about if kama makali yako ni makubwa, eh? Alafu kuni yake ni ndogo? Hizi vitu huwa zinakuwa approached in different styles ama in different ways. Wacha different styles, different ways. Is the same style but different way, kwa sababu ule mwanamke ako na makalio madogo, kuna venye anaweza ikalia na ikawa imeingia ndani sana, akasikia utamu zaidi. Na kuna huyu mwanamke ambaye makali yake ni makubwa, asipojua vile ataweza ikalia, basi haya makalio yake yatazuia ile kuni kuingia ndani. Alafu sasa utakuwa unahisi ni kama unaguswa guswa tu kwa hizi lips, alafu unaanza kusema huyu mwanaume ako na kuni ndogo. Hapana, ni vile wewe ume approach hii kitu, ni vile umeikalia, sababu ukiikalia ni kama unataka ni kama unakaa kwa kiti, ati ile starehe tu zako haitaingia. Hata labda mwanaume atakuwa anasikia tu ni kama iko ndani na kumbe iko kwa mapaja. Wewe naye unasikia inagusa tu pale kwa lips. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, nitakusihi uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Mazee, hii kitu inapigwa kuni mpaka inatoa moshi. Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu tena sana. Usikalie hii kitu kama kuna harufu. Unajua wakati utakuwa unamkalia, ukimrub, hii hewa inaenda hivi, inaenda kwa mapua yake, na hii harufu ikiingia kwa pua lake inakaa kwa akili yake like one week ndio iishe. Alafu pia kama uko na mafuzi mingi ile umejaza msituni, punguza ama nyoa yote. Lakini mwanaume na wewe usinyoe mafuzi yote, nitakwambia siri yake. Sasa mwanaume analala kwa mgongo, anaangalisha kuni straight juu, kuni iko hard, lakini kumbuka romance foreplay ni kitu ya muhimu sana. Kama mwanaume wako ni mtu wa dakika 5, cheza na foreplay kwanza, sababu hii ku ride atamwaga before uanze. Unaelewa? Cheza na foreplay, munyonye amwage ya kwanza, alafu endelea kumdara mdare mdare, asimamishe kuni. Sasa ukiingiza, unacheza kitu, unajienjoy mpaka unakam. Mwanaume cheza na nyonyo, cheza na ile kilidi, cheza na ile kuma yake mpaka akwe ako wet, ile design yenye ako yenyewe anaitaka. Ukishafanya hayo mambo yote, sasa mwanaume analala kwa bed, anaangalisha kuni juu. Hiyo ni number one, hiyo ni position one. Analala kwa bed, anaangalisha kuni juu. Alafu mwanadada unakuja kama unataka kumkalia, una spread miguu zako. Kama ni mwanamke uko na makalio makubwa, una spread miguu. Alafu ukitaka kuikalia unashika ile makalio yako unaifungua kidogo, alafu unaikalia. Na sio unaingiza yote mara moja, hapana. Una test, unaigusisha kichwa, alafu unaanza kufanya ni kama una wind your waist, ukidrill, ukiiteremsha chini polepole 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 mpaka inafika mwisho, alafu una hold. Unaipatia some time, unamsikiza huyu msee ana behave vipi. Sababu ukiingia ukiwine alafu ufikishe chini alafu uanze, anaweza mwaga tena. So unamsikiza ana behave vipi. Ukishamsikiza vizuri, sasa unaanza kugrind. Yeah?
Unamshikilia pale kwa kifua chake ama unashikilia pale kando kando, alafu una hold vizuri chini, alafu unaanza kugrind kama uko straight. Una grind mbele, unarudisha nyuma, una grind mbele, unarudisha nyuma. Inahitaji mtu ambaye ako na kiuno ambacho kiko flexible. So unakaa straight, alafu unaanza kugrind mbele, unarudisha nyuma, una grind mbele, unarudisha nyuma. Alafu mwanaume pia unamshika pale kwa kiuno, unamsupport kwa kumpeleka nyuma, unamrudisha mbele, unampeleka nyuma, unamrudisha mbele. Alafu unaanza kumzungusha hivi, unaangalia vile sasa wewe ndio mwanaume ndio unakuwa kama steering. Sasa unamshika kiuno, unaanza kumfanyisha hivi. Ukimfanya hivi pia mwanamke anaelewa sasa unataka ana wine. Ana wine hivi, alafu unarudisha tena kidogo hivi, kidogo, alafu mbele nyuma, mbele nyuma. Umeelewa? Alafu mwanamke unakuja una lean forward. Uki lean forward, mumwekea kama nyonyo, na unamwekea kwa mdomo. So anakunyonya, alafu huku unaanza kufanya ni kama una forward back, una forward. Vile umemlalia hivi, unaenda mbele, unarudi nyuma, unaenda mbele, unarudi nyuma. Alafu unamshika kwa shingo, unainuka na yeye juu kidogo, alafu unaanza kuwine, una wine round, una wine round, una grind mbele nyuma, una grind mbele, unarudi nyuma. Sasa hapa wakati nilikwambia usinyoe mafuzi yote, hapa wakati ame lean forward ama wakati ana grind forth and back, forth and back, kama ame lean forward kidogo, ile kiliti yake inagusana na zile mafuzi yako, inampandisha nyege zaidi, inamfanya anahisi utamu zaidi, na inamfanya anazidi kugrind. Alafu pia unaweza tumia hiki kidole chako unakiweka pale, unamrub hicho kinembe, ukisugua, unakisugua na ana pump, ana ride, ana ride, na kitu kinakuwa kiko smart, smooth, sweet, enjoyable. Alafu sasa kuna ule mwenye ungependa ku bounce, bounce, bounce. You don't just bounce, unaruka juu, ukiruka juu ni kama mko kwa gari ambayo iko kwa mashimo inarusha rusha juu kule nyuma. Hapana, kule back seat z. Wakati umekaa hivi straight, tuanze na straight, unainuka juu alafu unarudi chini polepole. Kama uko na makalio makubwa, ukifanya ba ba ba, haya makalio huwa yanafika mahali yanaanza kujaza pressure, inarudi kwa ile maballs zake, inaanza kumfanya akianza kuhisi ile uchungu, na the moment anaanza kuhisi huo uchungu, kuni ita drop. So you need to be gentle. Unaenda juu, unarudi chini polepole, unaenda juu, unarudi chini polepole, hauslap. Unaenda hii polepole, ukipiga ile momentum, ukiongeza momentum, momentum. So speed ikiongezeka, ndio unafanya ile ni kama unakuja na pressure, ukifika pressure, pressure, alafu three quarters chini, quarter juu, quarter juu, three quarters, quarter, alafu unaongeza speed, unaongeza speed, unaongeza speed, unaongeza speed. Make sure you don't slap. Ukislap kwa sababu ya makalio makubwa yanaanza kugusa ile makende. Kama ni mwanamke mwembamba anaweza kaslap, umeelewa? Alafu ana ride, ana wine, ana wine, ana ride, ana wine, ana wine. Hivyo itafika mahali penye unaanza kuhisi nununi kama inakuwa tight na anakunyonya nyonyo, unaanza kusikia ni kama kuna mahali anakugusa huko ndani, na wewe mwanaume pia unasikia ni kama kuna kitu inagusa huko. Ndio saa hiyo unamshika kwa kiuno, ukimsaidia kumsugua, unamsaidia kusugua, mwanamke anamwaga kitu mzito, alafu anaisha nguvu, anaanguka kando. Alafu pia ukitaka kuplay bado hiyo the riding, unaweza ukamwangalishia mgongo, unampea mgongo, alafu unaikalia hii kitu, unaenda una lean forward mpaka unafikia miguu zake. Sasa unashikilia zile miguu zake, alafu unaanza ku bounce on it, una bounce on it, una bounce on it. Anaiona vile inaingia, Ikichomoka, inaingia ikichomoka, alafu unamsukuma mbele, unamrudisha nyuma, unamsukuma mbele, unamrudisha nyuma, unamsukuma mbele, yani unamgrind, unamgrind mpaka una feel, unamwangalia makalio vile unamsugua, unamgeuza, anakuangalia, alafu unaanza kumgrind ukimwangalia kwa macho vile anaifeel, alafu unainuka unachukua zile nyonyo zake unaweka kwa mdomo, alafu unamsugua, unamsugua ukimwangalia vile anatoa sauti, vile anasikia utamu, eh? Alafu riding ingine unaweza kaa kwa kiti kama hiki, alafu una slide forward, alafu dem anakuja anaingia katikati hapa, magoti yake anaingiza hapa kwa hii kiti, alafu anakukalia, alafu bado anakuride ile slow motion. Ukienda ile ya mba mba mba, it's easy. Ya kwanza nunu kukauka, ya pili kuni kudrop ni rahisi, lakini ukienda ile ya slow ina maintain ile joto, ina maintain ile utamu na ina maintain raha, kuni inazidi kukua hard. So kama ulikuwa unacheza ile ya pa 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 pa, ebu jaribu hii ya slow motion, slow motion, alafu unaipandisha polepole, unaipandisha polepole. Nakwambia kuchapana kuni ni tamu, kuchapana kuni ni raha, na inahitaji body communication, language communication and mouth communication. Unapata game inakuwa iko fiti sana. Hata ukiongeza pia sign language inakuwa iko tamu sana. See you in my next video.